Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika leo siku ya leo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika siku hii ya leo. Katika faida ya leo inshallah tutazungumzia Suratul Quraish ambaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Quraish ba'da salatul isha thalathat marrat yaj'alu Allahu bidhalika suratu thalathatu khisal, mtu yoyote atakayesoma Suratul Quraish liilafi Quraish baada ya sala ya Isha mara tatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mambo matatu mtu huyo. Ukisoma Liilaf Quraish baada ya sala ya Isha mara tatu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia mambo matatu. Usiache kusoma sura hii inshallah. Ni mambo gani ambayo Allah atakayokujalia hayo matatu utakapokuwa unaisoma Liilaf Quraish baada ya sala ya Isha? Jambo la kwanza, wa a'adhahu Allahu Ta'ala adhabul qabri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na anakulinda na adhabu za kaburini. Ina maana siku utakaofariki wewe kaburini hutoadhibiwa utakaposoma Liilaf Quraish mara tatu baada ya swala ya Isha. Jambo la pili kwamba ukisoma Liilaf Quraish mara tatu baada ya swala ya Isha, basi jambo la pili Mtume anasema waja'alallahu yuhasibahu Allahu yawmal qiyamatan hisaban yasira, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabia hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa utakapoisoma sura hii mara tatu baada ya swala ya Isha. Na pia faida ya tatu utakayoipata utakapokuwa unaisoma hii ila Quraish, anasema futihat lahu abwab aljannati thamania, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango nane ya pepo, kisha atakwambia chagua mlango wote ambao unaotaka kuingia mwenyewe. Milango nane ya pepo Allah akufungulia, kisha Allah anakwambia chagua mlango wote utakaotaka kuingia siku ya Kiyama, ukisoma Suratul Quraish mara tatu baada ya swala ya Isha. Usikose kusoma sura hiyo inshallah kuanzia leo, ili upate fadhila hizi tatu na haya mambo matatu yapate kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati nyingine ili tupate faida nyingi sana na tupate mambo makubwa na tupate faida nyingi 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 nyingi. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu inshallah. Assalamu alaykum wa afwa minkum, ila liqa.